Katika kuhakikisha vipaji mbalimbali vinaibuliwa na kuendelezwa hapa nchini, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inatarajia kujenga kituo mahiri cha kwanza cha kukuza na kulea vipaji hapa nchini kitakachojengwa katika chuo pekee cha maendeleo ya michezo kilichopo Malya Wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Mkuu wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya, Richard Mganga, amesema kituo hicho kitagharimu shilingi bilioni 1.3 na kitaleta fursa ya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana hapa nchini.
Kwenye mwaka wa fedha huu 2021 2022 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo mahiri cha michezo ambayo tunasema Center of Sports Excellence. Hapa hiki kitakuwa ni kituo cha kulea vipaji vya michezo, kukuza na kulea vipaji. Kwa hiyo serikali imeona iwe na kituo chake ambayo ni academy, kwa sababu tunaamini kwamba watoto huko mashuleni wanajifunza michezo, lakini baada ya hapo mahali ambapo wana mwendelezo wa michezo ambayo wanatoka, hasa pale tunapoona michezo kama UMISETA na UMITASHUMTA inafanyika, wanaenda wapi? Serikali imeona kwamba iwekeze katika senta ambayo itakuza na kulea hivi vipaji, ili mwisho wa siku iwe ni sehemu ambayo tutapata wachezaji wetu bora ambao watawakilisha nchi hii katika mashindano mbalimbali, na wanaweza wakachukuliwa na vilabu na watailetea sifa taifa yetu. Lakini vile vile kuona kwamba hii itakuwa ni ajira kwao, kwa sababu pale watakapokuwa wanapata walimu wazuri wa kuwafundisha na kuwalea vizuri, wataweza kupata ajira kwa ajili ya baada ya kuchukuliwa katika vilabu na timu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea utaratibu huu. Tayari tumeshatenga eneo kwa ajili ya senta hiyo, na sasa hivi tuko katika utaratibu wa michoro, kukamilisha mchoro na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaanza mwaka huu huu hapo pesa itakapokuwa imeshafika kwa ajili ya ujenzi wa kituo husika. Kimsingi kituo hicho kwa serikali hii ni cha kwanza cha serikali ambacho serikali inakisimamia, na hii ni sehemu kubwa sana kwa sababu tuna eneo kubwa sana katika chuo hiki, na chuo hiki kinatoa mafunzo, tunafundisha wanafunzi wa diploma. Itakuwa ni senta ambayo hata wale wanaosoma hapa watakuwa ni sehemu yao ya mazoezi, ni sehemu yao ya kuhakikisha kwamba wanafundisha vijana ili kuona kwamba na wao wanatumia taaluma yao kuipeleka kwenye vijana ambao watakuwa kwenye kituo hiki.
Pia Mganga amesema katika kituo hicho kutakuwa na miundombinu mbalimbali itakayowajengea uwezo vijana katika kuibua vipaji vyao.
Tutakuwa na vitu mbalimbali. Tutakuwa sasa tunaanza miundombinu, tutaanza na miundombinu ambayo ni viwanja, tengeneza viwanja, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, netiboli, riadha, lakini vile vile tutakuwa na madarasa, tutakuwa na hosteli, tutakuwa na gym, lakini tutakuwa na swimming pool ambayo tunategemea iwe ya standard ya Olympic, ambayo itasaidia sana katika nchi hii kwamba watu watakuwa wanajifunza kuogelea na mashindano yakifanyika kimataifa watakuwa wamepitia katika swimming pool ambayo iko kwenye standard za kimataifa. Katika kituo hiki hatutachukua mchezo mmoja, tutachukua michezo mingi, na tunategemea kwamba wanafunzi ni wazuri katika mpira wa kikapu watakuwa wanalelewa hapa, kwenye netiboli watakuwa hapa hapa, kwenye mpira wa wavu watakuwa wanalelewa hapa, na mpira wa miguu watalelewa hapa, kwenye riadha hali kadhalika watalelewa hapa. Kwa hiyo hatutakuwa ni senta ya mchezo mmoja, lakini ni senta ya michezo mingi itakuwa inafundishwa hapa. Pia Watanzania kwamba chuo pekee mahususi kwa ajili ya michezo, chuo hiki, chuo cha maendeleo ya michezo Malya, kitakuwa ni chuo mahiri ambacho ni kituo cha uzalishaji wa wachezaji bora. Kwa hiyo Wawe tayari kuonyesha vipaji vyao, ambapo wataalamu watakapokuwa wanawapata wale vijana, watakuwa ni fursa muhimu sana kwao kuja katika chuo hiki na kuhakikisha kwamba wanafundishwa kwa weledi, na hii itakuwa ni sehemu ya kuzalisha ajira mbalimbali.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya akiwemo Ramadhani Salum pamoja na Anita Mlei wamesema kituo hicho kitakuwa cha kwanza hapa nchini na kitaleta chachu kubwa katika kuinua vipaji vya vijana Tanzania.
Mkakati mkubwa wa pesa mingi tu ambayo serikali inaingiza kwenye bajeti yake, wanakuja kuwekeza kituo cha michezo ndani ya chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Kituo hiki kitakuwa na mambo mengi, kutakuwa na viwanja vya kisasa vya michezo, michezo yote. Unapozungumza michezo yote tunazungumza habari ya football, tunazungumza athletics kwa maana ya riadha, handball, tunazungumza volleyball, tunazungumza basketball na mengine, tunazungumza kama badminton zipo na table tennis na michezo mingine mingi. Lakini zaidi ya yote kwamba facilities hizo zitaelekezwa pia kwenye majengo ya utawala, nyumba za kulala vijana, lakini pia kuongeza wataalamu kwa maana instructors watakao kuja kutoa elimu kwa vijana hao, sababu imeonekana vijana wa UMITASHUMTA na UMISETA wanapomaliza hawajui wapi waelekee. Na kwenye sera ya ajira leo hii kijana anatakiwa ajiajiri yeye mwenyewe. Anajiajiri akipata taaluma ya michezo anaweza kwenda kujiajiri, lakini basi aipate taaluma katika viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa kwa maana ya modern sports. Kwa hali hiyo basi tunasema kwamba vijana wale vipaji vitakavyopatikana kule kwenye mashindano ya taifa ya UMITASHUMTA na UMISETA, basi wataletwa hapa Malya, na wakiletwa hapa wataendelezwa na wataalamu, wataendelea kupata zile skills, kupata zile technique and tactics zote katika michezo husika kulingana na kipaji chake. Basi at the end of the day tuna uwezo wa kupenda kupeleka timu ya kushiriki Jumuiya ya Madola, michezo ya kimataifa na michezo mingine yote ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini zaidi ya yote ndani ya chuo chetu cha michezo Malya, kwamba haya yote tunategemea siku zijazo yatakwenda kupatikanika katika kiwango cha hali ya juu kabisa.
Kwa hiyo hicho kituo tunategemea kwamba tutazalisha wachezaji wengi ambao watakuwa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kama unavyojua kwamba hichi chuo kiko kwa ajili kinazalisha wataalamu mbalimbali wa kimichezo. Kama tunavyojua kwamba michezo ni science. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na michezo ambao hakuna wataalamu wa kutosha. Tanzania tunataka tufike mbali zaidi kimichezo, lakini tunashukuru serikali kuliona swala kama hili. Ni swala muhimu, tunafurahi, tunaona mradi unaenda, tunashukuru uongozi wetu wa chuo, mkuu wetu wa chuo Mganga pamoja na kabineti yake nzima, tunaona mradi unaenda kwa kasi. Kila siku tunaangasi tupo hapa. Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi kwa sababu tunaiona mali ya mpya ndani ya East Africa, tunaona mali ya mpya, lakini chini ya uongozi wa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tutazalisha vipaji mbalimbali. Tanzania tuna vipaji. Na sisi tuko tayari. Tunaomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itutumie sisi vijana, tuko hapa. Mimi ni mhitimu mwaka wa pili, niko tayari kutumika nikiwa bado kijana, nina nguvu. Kwa hiyo tuko tayari kutumika, watutumie katika sehemu mbalimbali, vianzishwe vituo mbalimbali huko mashuleni. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana na serikali.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa chuo anasema serikali imeshatoa jumla ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli ya kisasa katika chuo hicho na kukiwa na mahitaji ya shilingi bilioni 2.9 ikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 192.
Mpaka sasa hivi tumeshapokea milioni 300 kwa ajili ya ujenzi huu. Tunaishukuru sana serikali kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuhakikisha kwamba fedha hizo zinapatikana na hatua za ujenzi zinaanza kufanyika. Kwa hiyo zoezi hilo ni kubwa, na hostel hiyo itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 192 kwa wakati mmoja. Hostel hii itakapokamilika itakuwa na kama nilivyosema kwamba itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 192, lakini itagharimu bilioni 2.9 kwa mujibu wa taratibu za wataalamu na wachoraji na inaonyesha kwamba itagharimu shilingi bilioni 2.9 hapo itakapokamilika. Ni hosteli ya kisasa ambayo kwa kweli tunasema katika kila chumba kutakuwa na wanafunzi wasiozidi 4, watakaa katika sehemu kubwa na mazingira mazuri, na itakuwa ni mfano katika kiuhalisia itakuwa ni hosteli kubwa.
Kutoka jijini Mwanza, Ni mimi Faustine Gimu Galafoni.